Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya neema ambayo mwanadamu amepewa na anatakiwa neema hii aitunze, anatakiwa neema hii aihifadhi, ni kiwiliwili chake, kwani hakika hii ni neema. Wako watu ambao wana matatizo mbalimbali, wanatamani kuwa na afya njema, lakini cha ajabu ni pale mtu anapokuwa na afya yake njema akaichezea ile afya yake. Kwa mfano, kuna watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, kuna watu wanaotumia masigareti, kuna watu wanaotumia matumbaku, kuna watu wanaotumia mirungi, kuna watu wanaotumia vitu vya aina mbalimbali. Vitu vyote hivi vina madhara kwa afya yako. Haiwezekani hata siku moja kiwanda kinachotengeneza sigara kiandike sigara inadhuru afya yako. Serikali zilizoundwa na binadamu ziseme kwamba sigara ina madhara na afya yako, kisha wewe useme kwamba hii ni makuruhu, hii haina neno. Hivi vitu ni haramu kuvitumia. Lakini wako dada zetu ambao wanatumia madawa na vipodozi mbalimbali, vitu ambavyo vinawaletea madhara katika afya zao, katika ngozi zao. Vitu vyote hivi ni vitu ambavyo mwanadamu anatakiwa ajiepushe navyo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'an, wala tulqu biaidikum ila tahluka, musije mukajiingiza kwa mikono yenu katika maangamivu. Ni makosa mtu kujiingiza kwa nafsi yake mwenyewe akajiingiza kwenye maangamivu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Sa'id bin Sa'd radhiyallahu anhu ametuambia, la dharara wala dhirara, haruhusiwi mtu kujidhuru yeye wala haruhusiwi mtu kumdhuru mwenzake. Kwa hivyo basi, wewe hujuruhusiwi kujidhuru wala huruhusiwi kumdhuru mwenzako. Ikiwa wewe ni mwenye kuuza sigara na unajua kwamba sigara ina madhara, basi wewe usitumie sigara wala usiuze sigara. Ikiwa wewe ni mtu mwenye saluni, unajua madawa haya yana madhara, kama wewe hutakiwi kuyatumia na hutakiwi kumuuzia au kumfanyia mwenzako vitu hivyo, vitu ambavyo vinaweza vikamletea madhara. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kuzidhuru nafsi zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atuweke kando na kuwadhuru wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.